Breez Online TV, the world comes to you.
Ipo katika kushukuru. Na unapoenda mbele ya Ekaristi Takatifu, ipo katika kushukuru.
Ingia kwa shukrani.
Na unapoenda mbele ya Ekaristi Takatifu,
Mwenyezi Mungu anahitaji ingieni malango yake kwa shukrani. Hata wewe kama umefunga ndoa, ingia chumba chako cha kulala kwa shukrani. Kama wewe ni mwanamke, ingia kwa shukrani. Mungu nakushukuru kwa mwanaume bora, si bora mwanaume. Ingia kwa shukrani.
ipo katika kushukuru.
Ingia kwa shukrani.
Na unapoenda mbele ya Ekaristi Takatifu,
Mwenyezi Mungu anahitaji ingieni malango yake kwa shukrani. Hata wewe kama umefunga ndoa, ingia chumba Mungu nakushukuru kwa sweetheart.
kama umefunga ndoa, chumba chako.
Ingia kwa shukrani. Ingieni malango yake kwa shukrani. Unapoingia kwenye mlango, ingia kwa shukrani. Unaingia kwenye mlango wa chakula, ingia kwa shukrani. Wengine hata wanaingia hotelini, haingii kwa shukrani. Hata akipata chakula, afanye ishara ya msalaba. Akifanya utafikiri anafukuza inzi. Jamani, fanya ishara ya msalaba. Shukuru. Ingieni malango yake kwa shukrani. Shukrani ndo siri ya mafanikio. Nenda soma kitabu cha The Secret. Tazama DVD ya The Secret.
Ugundue the law of attraction, kitu kinachovuta mambo, shukrani. Kuwa mtu wa kushukuru. Point ya pili, kuabudu. Kuabudu. Tunaabudu Yesu wa Ekaristi. Katika wimbo wa sakramenti hiyo kubwa tunaimba sakramenti kubwa hiyo, twaheshimu kifudifudi. Tunaheshimu kifudifudi. Namna ya kuishi Ekaristi takatifu ni kutoa heshima. Heshima tunayowapatia watakatifu katika kanisa Katoliki inaitwa dulia. D U L I A, dulia. Ni heshima kwa watakatifu, kwa Mtakatifu Yosefu, kwa Mtakatifu Ananias, Mtakatifu Jacinta, Mtakatifu Yohane Maria Mzee. Heshima inaitwa dulia, na heshima kwa malaika ni dulia. Lakini heshima kwa Mtakatifu Yosefu inatangulia heshima kwa watakatifu wote, inaitwa proto dulia. Proto a kwanza, dulia ni heshima. Lakini heshima kwa Bikira Maria inatangulia ya Yosefu na watakatifu wote, inaitwa hyper dulia, hyper above, juu ya. Lakini heshima kwa Yesu, kwa Roho Mtakatifu, kwa Mungu Baba ni zaidi ya heshima. Tunaabudu, kila goti linapigwa, inaitwa latria. Latria. Naomba turudie, latria. Tunaabudu, tunaabudu. Lakini Mama Teresa wa Calcutta alisema kanisani tunamuona Yesu kwa macho ya imani, tukitoka tunamuona kwa macho haya ya mwili, kwa wenye njaa, kwa wenye kiu, kwa walemavu, kwa wenye shida. Tunayemuona katika Ekaristi takatifu kwa macho ya imani, tunakutana nayo kwa macho ya kimwili. Ndio maana tumesema hii semina, kongamano hili, kitakachopatikana kiwasaidie wenye shida, kiwasaidie walemavu, na tunakuwa tunakutana na Kristo mwenyewe. Tunasoma hivi: ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11. Kila goti litapigwa. Naomba mwambie jirani yako, kila goti litapigwa. Mwambie tena, kila goti litapigwa. Yaani ikija mambo ya Mungu, kila goti litapigwa. Hata mtu anaweza akajifanya nini akawa na majivuno, lakini mbele ya Yesu kila goti litapigwa. Na anayejiona yeye anafaa sana, hakuna mtu muhimu sana. Kama unajiona ni wa muhimu, weka kidole chako kwenye maji alafu kitoe. Umeacha alama? Hujaacha alama. Hujaacha alama. Hujaacha alama. Mbele ya Yesu kila goti litapigwa. Karne ya 16 kuna baba mmoja alikuwa amevalia masurupwete, nguo zimechanika, wakampeleka hospitalini. Wakati anakaribia kukata roho, madaktari wakaongea kwa Kilatini, sema aka ni kajitu kaovyo aka kakifa tuje tukakatumie kwenye experiments. Wanaongea kwa Kilatini, ilikuwa lugha ya wasomi, na kenyewe kakajibu kwa Kilatini, msimuite mtu yeyote mtu wa ovyo ambaye Yesu amemfia msalabani. Wakashangaa. Kwa Yesu kila goti litapigwa. Hata awe tajiri, kwa Yesu kila goti litapigwa. Mungu anajua kubalance mambo, hata umefaulu namna gani, kwa Yesu kila goti litapigwa. Usimsahau Yesu, usimsahau Mungu, kwake kila goti litapigwa. Hata mtu ambaye anadharau haya mambo, kuna sehemu fulani sitaki kutaja, kuna watu walikusanyika, walikuwa wameneemeka vizuri, wakaona sherehe kubwa, wakasema ni matanga, tunafanya matanga ya kumaliza umaskini. Na kweli walifanya mwaka 77. Lakini kilichotokea mwaka 78 eneo hilo sitaki kusema. Wote wakatawanyika, mali yote ikapotea.
Walipofanya matanga ya kumaliza maskini, hawakumleta Mungu kwenye picha ili wamshukuru, ili wapige goti, na mambo yote yakatawanyika. Naomba unachokifanya katika biashara muweke Mwenyezi Mungu. Ukianzisha duka lako, hata iwe Kariakoo, mna mapadri wengi Dar es Salaam, ita padri abariki duka lako. Mwingine anaweza kalianzisha akachukua mfupa akakakuona kauweka hapo. Mwingine anaweka kibao kwamba duka hili inalindwa na damu ya Yesu. Mwingine ni kama inalindwa na mfupa akakakuona. Wapi wapi? Kila goti litapigwa. Biashara yako muweke Yesu. Kwani usimuite padri akanyunyizia hiyo duka lako? Wakiona ananyunyizia kwani ni kitu kibaya? Aende amevaa kanzu, asiende amevaa. Wanyunyizie, sivyo? Anyunyizie ile waonyeshe kila goti litapigwa. Mambo yako yaanze na Yesu na yamalizike na Yesu. Pointi ya tatu juu ya Ekaristi Takatifu, kugawanya. Naomba turudie kugawanya. Tunasoma Marko sura ya 14 mstari wa 23. Kisha akatoa kikombe akamshukuru Mungu akawapa wote wakanywa katika kikombe hicho. Wanagawana. Hata ikibaki ekaristi kidogo tunavunja vunja, tunagawana. Kama tunagawana ekaristi takatifu, turudi kwenye maisha. Tukishagawana huko, tuende kugawana nyumbani. Tukishagawana pale, tuishi maisha ya kugawana. Abraham Lincoln aliyekuwa rais wa Marekani, siku moja alikuwa anatembea tembea ajawa rais. Alikuwa na watoto wake wawili wanalia. Jirani akamuuliza, mbona wanalia? Sema wanalia kwa kitu kinachowasumbua watu wengi. Anasema nina machungwa matatu, kila mtoto anataka mawili, na wako wawili tu. Machungwa ni matatu. Kila mtu anataka kikubwa. Lazima tugawane. Lazima tugawane. Ndio maana tunakuja meza hiyo ili kujifunza kugawana. Mzazi akinunua andazi anampatia mtoto labda andazi 5, baadaye anasema nipe. Mtoto akiwa na uchoyo anaweka mikono nyuma, sema mm mm mm. Ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya. Anatupatia kitu, baadaye anasema jamani, nipe kidogo niendeleze kazi yangu, nipe kidogo niendeleze utume wa damu azizi ya Yesu, nipe kidogo ni wajali wa yatima, nipe kidogo ni wajali wenye ulemavu. Mimi anasema mm. Lakini Mungu anatoa hivyo ili tugawane. Kwa hiyo tujifunze, tutoke kwenye Ekaristi Takatifu, ni maisha. Ukitoka huko rudi nyumbani, ishi maisha ya kugawana. Maisha ya Ekaristi Takatifu kanisani ni maisha ya kugawana. Ikibaki kidogo, padri anavunja, tunagawana, kila mtu apate walau kidogo kidogo. Hayo maisha tuyaendeleze pote, tuwe na swala la kugawana. Tuwe na swala la kugawana. Na si kugawana tu, hata kugawana majukumu. Mwambie jirani yako tugawane majukumu. Kuna siku moja mwanaume mmoja ameenda jikoni, anacheki mke wake anavyokaanga yai. Anasema, geuza, geuza, geuza. Geuza, akageuza. Weka vitunguu, kata kata. Sema wewe una shida gani? Yaani kila mara ninachofanya lazima unichunge namna hii. Sema, hey, wewe unapoendesha gari si unafanya hivyo? Mara geuza, huyo karibu na mgonga, shika breki. Akasema na wewe unipi space, na mimi sikupi space. Mwambie jirani yako mpe space. Mpe nafasi atimize majukumu yake. Kuna mgawanyo. Mpe space. Mpe space. Kuna mama mmoja mzungu alikuwa anasafiri, amefika sehemu ina mbuga mbuga, lakini kuna mashamba ya watu, akapata pancha. Akajiuliza nifanye nini? Baadaye akaona mwanaume mmoja akuvalia nguo nzuri, akasema mama, nini shida? Kuna shida gani? Huyo mama akasema wewe ni nani? Akasema mimi naitwa Brian Anderson.
Akasema nimepata pancha. Akasema nitakusaidia. Akarudi nyumbani, akaja akamsaidia yule mama, akatengeneza pancha vizuri. Yule mama akatoa dola 20. Huyo baba akasema hapana, chukua hela yako, nimekutendea wema, naomba mnyororo wa wema usikatike leo hii. Mimi sichukui hela yako, lakini na wewe nenda tenda wema, mnyororo wa wema usikatike. Mama yule alipoenda mbele, akaingia kwenye hoteli, akahudumiwa na mama mmoja alikuwa na mimba, lakini akamhudumia kwa wema sana, akamletea na taulo, ilikuwa ni baridi baridi, akamletea na taulo ashikashike kidogo na nini. Basi akaona na mimba, akasema yule ameniambia nitende wema, mnyororo wa wema usikatike. Akamwambia yule mama, akasema nina shilingi dola 50, nitafutie change. Alipoenda kutafuta change, palikuwepo na napkin pale, kitambaa kitambaa pale. Yule mama akaweka dola 200, akaweka dola 200, akasema nakushukuru, mnyororo wa wema usikatike, na akatoka, akapotea. Yule analeta change akumkuta, anajaribu kutoa vitambaa, anakuta message na dola 200. Kwenda nyumbani, walikuwa na shida na mume wake, akamwelezea alichokipata. Yule mume akamwambia, nani amekutendea hivyo? Akasema ni mwanamke mmoja alikuwa na gari la blue blue ndiye amenisaidia hivi. Akasema ngoja nikwambie cha ajabu, mimi ni Brian Anderson, nimemsaidia mama leo hii kutengeneza gari lake, nikasema usinilipe, mnyororo wa wema usikatike. Kumbe aliyempatia dola 200 ni mke wake mwenye mimba. Angalia, wema unamrudia, ukarudi nyumbani. Yaani ngoja nikwambie, unapotenda wema unajitendea. Unapotenda wema unajitendea. Kuna padri mmoja alikuwa anaitwa Jean de Dieu, John wa Mungu. Wakati wa kutoa sadaka alikuwa anachukua kikapu cha sadaka. Anawaambia watu, jitendee wema, jitendee wema, jitendee wema, jitendee wema. Yaani kana kwamba hii sadaka unayotoa unajitendea wema, inakurudia wewe. Kwa Kiaya tunaita mju nawe june, yaani nisaidie ujisaidie wewe. Panya aliona mtego, akamwambia ng'ombe, tusaidiane kutoa huu mtego, maana wanataka kunitega hawa binadamu. Ng'ombe akasema, mimi huwa siibi karanga za watu, shauri yako. Basi baadaye akamuona mwanambuzi akasema tusaidiane kutoa mtego. Mwanambuzi akasema hapana, mimi huwa sijishughulishi na karanga za watu. Akamuona kuku, tusaidiane. Kuku akasema shauri yako wewe panya na mambo yako. Ule mtego ukamkamata nyoka alikuwa anapita pale kwenye nyumba. Wakati anataka kutoka toka, mwenye nyumba akapita, yule akamuuma akamgonga mwenye nyumba, wakamlasha hospitalini, akafia njiani. Ikawa ni msiba, ikawa ni matanga. Wakaona watu wamekuwa wengi, wakasema tumchinje ng'ombe. Yule panya akamwendea ng'ombe akasema, nilikwambia tusaidiane, sasa unaona. Baadaye wakaona umati umekuwa wengi, wakasema tuchinje tuongeze na nyama ya mbuzi. Panya akamwendea mbuzi akasema, nilikwambia tusaidiane, sasa unaona. Kuna watu walikuwa na matatizo ya kisukari wakasema tuwachinjie kuku. Kakuku anakashika kanapiga kelele. Panya akasema nilikwambia tusaidiane, sasa unaona. Hiyo ndo tunasema kwa kilugha njuna wejune, yani nisaidie lakini unajisaidia. Tunaposema toa sadaka, baraka inamjia yule aliyeitoa. Ni njuna wejune, nisaidie wakati wewe unasaidia. Kwa hiyo ndio hiyo Ekaristi isibaki tu kanisani, ni Ekaristi takatifu, ni maisha, ni kugawana. Kule tunagawana, tukitoka huku tugawane. Hiyo ndiyo Ekaristi, ni maisha, na ndiyo nguvu ya Ekaristi takatifu. Jambo la tatu, kujiandaa. Kujiandaa kabla ya kupokea Ekaristi takatifu, Tunaenda kwenye sakramenti ya kitubio, kwenye saruni ya kiroho. Tunajiandaa kupokea mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajiandaa. Kwa hiyo kama unajiandaa huku, ishi maisha ya kujiandaa. Ndio maana tunamuita Bikira Maria mwanamke wa Ekaristi, kwa sababu Roho Mtakatifu alimwandaa akamkingia dhambi ya asili. Kwa sababu ingekuwaje Yesu Kristo Mungu mtu akae kwenye tumbo la uzazi la Bikira Maria na huku ana dhambi ya asili? Kwa hiyo wakamuondolea dhambi ya asili. Na hilo ni fundisho la Kanisa Katoliki, lilitangazwa na Papa Pio wa tisa, Papa Pio wa tisa mwaka 1854. Na Bikira Maria alipomtokea Mtakatifu Bernadeta Soubirous tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1858, alimwambia mimi ni mkingiwa dhambi ya asili. Kwa hiyo na hiyo kukingiwa tunakuona kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mwanamke na mwanawe wanamshinda shetani. Eva na mtoto wake wa kumshinda shetani. Ule mstari wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 ulitabiri mwanamke na mtoto wake wanamshinda shetani. Ni kitabu cha Mwanzo. Huo mstari Kanisa Katoliki unaitwa Proto Evangelium, injili ya kwanza. Naomba turudie injili ya kwanza. Ni injili ya ushindi ambayo mwana na mtoto wanashinda. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Wanashinda. Ni Proto Evangelium. Proto Evangelium. Kwa hiyo unapoishi maisha ya kujiandaa, ndio maana tunajiandaa kimwili, tunajiandaa na kiroho. Ndio maana unapoenda kupokea Ekaristi Takatifu, unaenda umepiga shaini yako, inaitwa Sunday best. Unakuwa kwenye Sunday best. Na kama kila siku unajiandaa, unaenda unavaa vizuri. Kuna padre alikuwa anakomunisha, mtanisamehe. Kuna msichana matiti alikuwa ametokeza nje, hajayafunika, anakomunisha mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili hii na huu mwili mwingine. Mtanisame. Kwa hiyo ni kujiandaa kiroho na kujiandaa kimwili. Jambo la tatu, la ngapi? Ni furaha. Furaha. Eucharistic spirituality of joy. Ni maisha ya kiekaristi ya furaha, kwa sababu wakati wa ibada ya misa tunaimba haleluya na utukufu, ni nyimbo za furaha. Bikira Maria alipokuwa amebeba Yesu Kristo Ekaristi Takatifu yenyewe aliimba Magnificat, wimbo wa furaha. Kwa hiyo tuna climate of joy, tuna hali ya hewa ya furaha katika kanisa, ndio maana tunaimba haleluya. Lakini tuna jiografia ya furaha, tunaweka maua ya furaha. Kwa hiyo ndio maana Bikira Maria tunamuita sababu ya furaha yetu. Alimzaa mkombozi, Ekaristi Takatifu yenyewe ni sababu ya furaha yetu. Kwa hiyo uwe sababu ya furaha. Ukienda kanisani watu wafurahi. Ngoja nikwambie, ndege wanaimba si kwa sababu wana chakula. Ndege wanaimba kwa sababu wana wimbo, tunaelewana? Si kwa sababu hawana matatizo, lakini wanaimba. Ngoja nikwambie, hata ukiwa na shida nyumbani kwako, anza kuimba. Mimina, mimina, hata kama una shida. Mimina. Ndege wanaimba si kwa sababu hawana matatizo. Furaha. Na furaha ndio shughuli kubwa mbinguni. Ogopa watakatifu ambao hawana furaha. Mimi huwa na tabasamu ambayo huwa siitoi, naitoa mara moja kwa mwaka. Nilienda hospitali moja kuwatembelea wagonjwa, nikampatia mgonjwa tabasamu. Nilipofika mlangoni nikakohoa, akasema yes father. Akasema nini? Akasema nafikiri unaniita. Nilikuwa sijamuita. Tabasamu lilimwacha hoi. Mtakatifu Teresa wa Kalikata anasema upendo unaanza na tabasamu. Upendo unaanza na tabasamu.
Tuishi maisha ya furaha, tuwe sababu. Maisha ya duniani ni mafupi, kuwa sababu ya furaha. Maisha ni mafupi sana, na mtu asikunyang'anye furaha yako. Mtu asikunyang'anye. Ishi maisha ya furaha. Ukirudi toka kazini, shida ziache mlangoni, ingia nyumbani kwa furaha. Kuna mambo ambayo huwezi ukabadilisha duniani. Kuna mtu aliuliza, sema wewe Kamugisha, mbona woga una furaha sana? Maana huna matatizo. Nikasema sema yapo mengi, lakini Biblia inasema ikawa asubuhi, ikawa jioni siku ya pili. Biblia haisemi ikawa asubuhi, ikawa jioni siku ikaendelea kukaa. Ikawa asubuhi, ikawa jioni siku ya pili. Na hicho ndicho kitu kinaweza kikawashangaza watu wengine. Ukiona watu wengine wanavyotembea utafikiri wewe Mungu hakupendi. Ukiona hali zao ukafikiri, lakini ngoja nikwambie, watu wana shida hawasemi. Wamevaa uso wa furaha lakini wana matatizo. Mtume Paulo alipokuwa gerezani ndipo aliandika barua kwa Wafilipi akisema, nasema furahini, tena nasema furahini daima. Alikuwa gerezani. Ukiona watu wana furaha si kwamba hawana shida. Shida zipo. We furahi, piga tabasamu, piga kicheko. Ndio maana Biblia inasema kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Jambo lingine, kushukuru ni kukumbuka. Ekaristi Takatifu, namna ya kuishi. Ndio maana wanasema ni ukumbusho wa Yesu. Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Luka sura ya 22 mstari wa 19. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kushukuru ni kukumbuka. Mimi Bukoba ninakotoka, mtu akitenda wema wenyewe wakamtendea mabaya, akizaa mtoto anamuita Tibaijuka. Yaani binadamu hawakumbuki. Tibaijuka. Binadamu hawakumbuki. Tenda mema nini, tenda baya moja, binadamu hawakumbuki. Tibaijuka. Mwambie jirani yako Tibaijuka. Yaani binadamu hawakumbuki. Tunasoma Kumbukumbu la Sheria sura ya 8 mstari wa 14. Msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, mahali mlipokuwa watumwa. Bikira Maria katika Magnificat alikumbuka mambo yote Mungu aliyotendea Israeli. Zaburi ya 63 mstari wa 6, niwapo kitandani na kukumbuka, usiku kucha na kufikiria, maana wewe umenisaidia daima, kivulini mwa mbawa yako nitashangilia. Ukiwa kitandani unakosa usingizi, mkumbuke Mwenyezi Mungu, anza kuhesabu mambo yote aliyokupiga. Wakati unatafuta usingizi unapotea, unajigaragaza huku na huku. Ukiwa kitandani nitakukumbuka. Mkumbuka ukiwa kitandani. Kuna mama mmoja alikuwa anapita Kariakoo, alikuwa na kasichana kadogo hivi, muuza machungwa akakapatia chungwa, kakamrudishia, kakasema limenye, limenye. Yaani badala ya kushukuru anasema limenye. Ndio Mungu anatujalia vitu, lakini unamrudishia sema limenye. Yaani akutendee kila kitu. Hapana, akisha kujalia na wewe jiongezee. Ongeza, fanya kitu fulani. Pointi ya 7 ni kutoa sadaka. Ekaristi Takatifu ni sadaka, lakini sitaelezea sana kwa sababu mada inayofuata inahusu sadaka na huyo ataielezea kwa kirefu. Kwa hiyo point ya sadaka ni iache, lakini ni sadaka. Ili Yesu atuinue, lakini lazima na sisi tutoe sadaka. Ekaristi Takatifu ni sadaka. Ili tuishi Ekaristi Takatifu, hatuna budi kuinama uvunguni ili tuwainue wengine. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Pointi nyingine ni kushiriki.
Communion. Bikira Maria alipompokea Yesu Kristu kwenye tumbo la uzazi, ilikuwa ni komunio yake ya kwanza, alikomunika. Komunio yake ya kwanza alikomunika. Ni komunio yake ya kwanza alikomunika. Na alipokomunika akamwendea Elizabeth. From communion to communion. Yaani anatoka kukomunika huku anaenda kushiriki na Elizabeth. She is in communion with Jesus Christ. Anaenda kuwa in communion with Elizabeth. Yaani anamaliza kushiriki huku anaenda kushiriki huku. Ndio nawaambia ukimaliza kushiriki nenda shiriki na watu. Uweze ukawabagua watu. Kule mnashiriki wote, kwengine hamshiriki wote. From communion to communion. Naomba mwambie jirani yako from communion to communion. Ndio komunyo hiyo. Bikira Maria na yeye alikomunika, alimpokea na akasema amina, akakomunika, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyosema. Tunapomshukuru Mungu kwa kikombe kile cha baraka, je, huwa atushiriki damu ya Kristo? Na tunapoumega mkate, je, huwa atushiriki mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate huo ni mmoja, sisi ingawa ni wengi tu mwili mmoja, maana sote twashiriki mkate huo huo. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 16 hadi wa 17. Basi tushiriki kwetu kusiishie kanisani, tushiriki katika jumuiya ndogo ndogo, tushiriki katika maendeleo ya taifa, tushiriki katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ni sakramenti ya upendo. Akupendaye anakupenda na uchafu wako wote. Yesu alitupenda na uchafu wetu wote. Upendo unatibu watu wote, wanaoutoa na wale wanaoupokea. Alafu ni kuamini. Tunaamini kuwa Yesu yumo katika Ekaristi. Tunapokomunika tunasema amina. Tunaamini. Neno amina ina maana ya ni kweli. Ninaamini. Amina ni sala, amina ni matendo. Kuna methali isemayo sikusikii matendo yako yananipigia kelele. Amina yako itasikika kama ukiendelea kutoa sadaka. Ya mwisho, point ya mwisho namalizia, ni kuwepo. Ni kuwepo. Bikira Maria alikuwepo Kana, Bikira Maria alikuwepo Elizabeth ana mimba, Bikira Maria alikuwepo msalabani. Na Ekaristi Takatifu ni kuwepo. Yesu Kristo alisema, nami nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Mathayo sura ya 28 mstari wa 20. Yupo katika tabernaklo, yuko pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Kuna aina tatu za kuwepo: kuwepo kwa ajili ya Mungu, kuwepo kwa ajili yako na kuwepo kwa ajili ya wengine. Asiye kuwepo na lake alipo. Wakina WAWATA mpo? WAWATA mpo? Muendelee. WAWATA mpo? Hamjamaliza hiyo sentensi, inaendelea. WAWATA mpo? Mpo kabisa ndani ya kanisa. Mpo kabisa. Kwa hiyo hii tujifunze na sisi kuwepo. Wanaitisha mikutano hii, uwepo. Wanaitisha mafungo, uwepo. Uwepo kwa ajili ya wengine. Na kuna aina za kuwepo: kuwepo kisaikolojia, kuwepo kimwili na kuwepo kihisia. Lazima uwepo namna hiyo. Mtu anaweza ukasali Baba Yetu, lakini mawazo yako kerege. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sijui mahindi yangu ya damu. Yupo kimwili, lakini kisaikolojia na kihisia yuko mbali. Yesu yupo, tujifunze na sisi kuwepo. Licha ya kuwepo kwa ajili ya wengine na kuwepo kwa ajili yako, uwepo kimwili, uwepo kisaikolojia na uwepo kihisia. Hii sakramenti, na asiye kuwepo na lake alipo. Siku moja namalizia, nilikuwa nimemtembelea baba mmoja ambaye alikuwa hapendi kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo. Nikakuta anaota moto. Basi nikakaa pale nikasema ni siku nyingi nimeota moto, nikaanza kuota moto. Nikatoa kaa moja nikaliweka upandeni. Baadaye dakika 6 kaa hilo moto ukapoa kabisa.
Nikamuuliza, kaa letu unaliona? Sema naliona. Moto wako umepoa? Sema ndio umepoa. Sema kwa sababu gani? Sema unaona unaniuliza maswali yenye majibu. Si umelitoa kwenye makaa ya mengi, ndio maana moto umepoa. Sema okay. Nikalirudisha tena. Baada ya dakika 10 likapata moto. Nikasema unaliona kaa letu? Sema naliona. Si imepata moto? Sema sasa unaniuliza maswali ya kijinga bwana. Si umeliingiza kwenye makaa yenye moto? Aha, nikasema na wewe ni hivyo hivyo. Usipoonekana moto wako unafanya nini? Unapoa. Lakini unapoungana na Wakristo wengine unapata moto, unaambukizwa, mambo yanaenda. Hiyo ndio nguvu ya Ekaristi Takatifu. Tusiache kanisani, tuilete kwenye maisha ya kawaida. Hiyo ndio nguvu ya Ekaristi Takatifu. Ipo katika kushukuru, ipo katika kufurahi, ipo katika kuwepo, ipo katika kuthamini. Hiyo ndio nguvu ya Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tumsifu Yesu Kristo. Tushirikishane tone la upendo. Itukuzwe damu ya Yesu. Jamani, mbona mmepoa au mmekula mmeshiba sana? Kweli eh? Itukuzwe damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele mengi sana tafadhali. Hayo ni makofi ya kumwendea Baba wa milele. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi mengi na vigelegele tafadhali. Piga makofi matatu kwa Baba Dr. Kamugisha. Amen. Baba, tunashukuru sana. Kwa kweli mahubiri mimi yamenichoma. Wewe mwenzangu je? Mgeukie mwenzio, umepata hiyo? Na leo nawe ni siku umepata hiyo? Mwambie kesho unaletea watu wangapi? Asante sana. Basi tutakuwa na mapumziko machache sana, lakini ndio mapumziko studio, naomba uandae muziki mzuri, watu wacheze, wamshukuru Mungu kwa mahubiri mazuri kabisa. Na wakati huo tutaanza kipindi cha pili. Kipindi cha pili kikiendelea, tutaendelea na kusafisha roho zetu. Tumeambiwa Ekaristi Takatifu ni kushukuru. Lakini Yesu wetu tumeambiwa anapenda sifa. Anapenda kushukuriwa. Lakini pia sijui kama atapenda kusikiliza shukrani yako kama tunamfanyia maovu na hatuendi kwenye sakramenti ya kitubio. Leo tumepata bahati, mapadre ni wengi, sakramenti ya Ekaristi ya kitubio inaendelea. Basi naomba sana jitafakari na tuweze kwenda kwenye sakramenti hiyo mara kwa mara. Hata watakatifu ulikuwa unaambiwa kwa siku waliweza kuungama hata mara 7. Je, sisi? Tumsifu Yesu Kristo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.